Walivalia magwanda ya ngozi huku wakiimba nyimbo za kitamaduni, labda katika juhudi za kutuma ujumbe kuhusu mahangaiko wanayopitia. Kilio chao ni kwamba msitu wa Embobut, kaunti ya Elgeyo Marakwet, umekuwa ndio nyumbani tangia enzi za mababu zao, lakini hali si hali, kwani wanafurushwa na serikali wasijue ni wapi pa kwenda.
Sisi tumenyanyaswa kwa muda mrefu sana na serikali. Sisi tunaishi msitu ya Embobut. Ni kwetu tangu Mungu aunde dunia na ulimwengu, sisi tulipatikana hapo, na serikali hawajatambua sisi kama Sengwer, kama Wakenya wengine. Tuko na shida mingi sana. Watu ya KFS wanatutatisa, wanatuchomea sisi manyumba kila mara, mpaka ameua mtu yetu. Yani tunatabiswa kabisa, hata mpaka saa hii tunalala mapengo ya miti tu chini. Hatuna manyumba, hatuna chochote. Watoto wetu wanaandanga standard 1 wakiwa mtu ya miaka 10 kwa sababu tuko mbali na shule.
Kilele cha matembezi yao ya amani yakiongozwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la Amnesty International Irungu Houghton imekuwa ni katika jumba la Harambee kuliko na afisi za Rais Uhuru Kenyatta, ambapo waliwasilisha maombi yao wakimtaka rais kusikiliza kilio chao.
Tambua haki ya jamii ya Sengwer waishi mule ndani kwa sehemu zao, ardhi yao ya jamii kule Embobut Forest bila kusumbuliwa. Mambo ya kusukumwa hapa na pale ifike mwisho, kwa sababu Sengwer ni jamii kama jamii zingine zote katika nchi ya Kenya na dunia mzima.
Nyinyi ni mashujaa wa katiba ya Kenya. Vile umefanya na vile umetembea hii 450 kilometers, mumetembea kwa sababu ya nini? Haki yako.
Tuko na katiba, lakini jamii ya Sengwer bado haijapata uhuru. Jamii ya Sengwer hakuna usawa, na jamii ya Sengwer hatuna haki.
Ingawaji tunaishi kule kwa msitu, sisi ni Wakenya ambao wana haki na haki ambazo zinalindwa na katiba yetu.
Itakumbuka kwamba muungano wa Ulaya EU mwaka uliopita ulisitisha ufadhili unaogharimu shilingi bilioni 3.8 kwa mradi wa maji kwenye msitu huo baada ya watu 15,000 kuathirika walipofurushwa kwa nguvu.